Lakini uwe unajua kama Mungu huwalipa wenye haki, huenda sisi sio wenye haki. Kama Mungu alipa wenye haki, basi jua, je, watu waovu Mungu atafanyaje wanaotenda ubaya dhidi ya watu wema? Haleluya, mtu wa Mungu. Ni wakati mwingine tena Mungu amenipa neema kusimama mbele yako tena. Natamani niongee jambo moja. Unajua katika hii dunia malipo hatusubiri kwenda jehanamu. Malipo ya mtu yoyote atendaye mema, atendaye mabaya juu ya ubinadamu, juu ya mwanadamu mwingine, hatutasubiri hadi jehanamu. Malipo, Biblia inasema, ni hapa hapa duniani. Jambo moja unajua, mtu wa Mungu, kipande kikubwa cha watu waovu na wabaya wanavyotenda mabaya wanadhani kulipwa mpaka aende jehanamu. Kipande kikubwa watu wanajua unavyomfanyia mtu ubaya mpaka kulipa jehanamu. Mimi nataka nikwambie, Biblia inasema katika Mithali, malipo ya mtu mwenye haki atalipwa hapa hapa duniani. Vile vile mtu mwovu katika uovu wake utalipwa hapa hapa duniani. Uovu hatusubiri mpaka uende jehanamu. Hapana. Mungu huwalipa wabaya sawasawa na ubaya wanaotenda juu ya watu wema. Hatasubiri mpaka ufe uende kulipwa jehanamu. Mungu anasema ubaya wa mtu mbaya utalipwa hapa hapa duniani. Kama ambavyo mtu mwenye haki huishi maisha ya haki akitegemea Mungu atamlipa hapa hapa duniani, vivyo hivyo maisha ya watu wabaya watalipwa hapa hapa duniani. Haijalishi Mungu atanyamaza kwa wakati gani, haijalishi Mungu atanyamazia kwa kipindi gani, ataacha watu wa Mungu wanateseka, wanahuzunika, wanaomboleza, wanaishi katika huzuni nyingi na vilio, kana kwamba Mungu wao hayupo. Lakini nataka niseme Biblia haijipingi. Mungu anasema kama watu wenye haki watalipwa hapa hapa duniani, vivyo hivyo waovu katika uovu wao wanaotenda juu ya binadamu, juu ya utu wa mtu mwingine, watalipwa hapa hapa duniani. Hatusubiri jehanamu ya moto. Hatusubiri mpaka uende jehanamu ya moto. Ubaya unaotenda, uovu unaotenda dhidi ya watu wenye haki, Biblia inasema utalipwa hapa hapa duniani. Mithali sura ya 11 na ule msali wa 31. Neno la Mungu linasema, tazama mwenye haki atalipwa duniani, basi mwovu mkosaji si mara nyingi zaidi? Mtu wa Mungu, jua jambo moja. Jua jambo moja. Biblia inasema katika Mithali, mwenye haki atalipwa hapa hapa duniani. Je, si zaidi mtu mwovu? Mwenye haki atalipwa hapa hapa duniani. Je, si zaidi mtu mwovu? Kama mtu mwenye haki katika haki yake, katika matendo anayoyatenda, anajua atalipwa hapa hapa duniani. Mungu wa mbinguni aliyeziumba mbingu na nchi, akaweka mwangaza wa jua daima unawamulikia watu wake. Huyu Mungu ambaye watu wenye haki kwa maisha ya mateso, kwa kujikana na kujidhili mbele ya Mungu, wanaishi maisha ya shida, ya mateso, wakidhihakiwa na watu waovu, wakiteswa na watu waovu, wakinyanyaswa na watu waovu, wakionewa na watu waovu, wanaishi kwa kuvumilia, wakijua Mungu wao aliyeumba mbingu na nchi atawalipa hapa hapa duniani kabla ya kwenda mbinguni. Biblia inasema, je, si zaidi watendao mabaya? Mithali 6 mstari wa 31, Biblia inasema, tazama mwenye haki atalipwa duniani, basi mwovu na mkosaji si mara nyingi zaidi? Tazama mwenye haki atalipwa hapa hapa duniani. Je, mwovu na mkosaji si zaidi? Si zaidi? Si zaidi mtu unayetenda mabaya? Kama mtu mwema atalipwa duniani, je, wewe unayetenda mabaya dhidi ya mtu anayetenda wema, je, wewe si zaidi kulipa mabaya? Wewe si zaidi kulipa mabaya hapa duniani? Ni kweli Mungu wetu ni kama amenyamaza, ni kwa muda tu kitambo. Hata kipindi cha Farao, Mungu aliwaacha wana Israeli katika utumwa, waliteswa miaka mingi. Farao akajinua, akajiona yeye ni Mungu, akajiona yeye ni Mungu. Hata muda ulipofika, Mungu alipoanza kulipa adhabu ndogo ndogo, Farao bado alijiinua, akaona hapana, Mungu wenu ni wa kawaida sana. Hiyo miujiza ya kugeuza fimbo kuwa nyoka ni miujiza tu ya kawaida, hata wachawi wangu wanaweza kafanya. Lakini upo wakati ulipofika, Farao yeye mwenyewe na jeuri yake yote alinyosha mikono akasema, kweli wewe ni Mungu unayetawala dhidi ya sisi tunayetawala duniani. Niwaambie watu wa Mungu wote mnayejineemesha kwa sababu ya kutenda uovu, mnayejineemesha kwa kuwaonea watu wengine, mwe mnajua jambo moja, ni kweli Mungu amenyamaza, lakini kama watu wenye haki tunaishi maisha haki tukiamini Mungu wetu si dhalimu, atajibu hapa hapa duniani, atatulipa fadhila ya mema ambayo tunatenda, maisha ya haki tunayotenda. Anasema, je, si zaidi ya waovu na mabaya wanaoyatenda? Je, si zaidi? Je, Mungu si zaidi kuwalipa wabaya hapa hapa duniani? Kama wema na wenye haki watalipwa hapa hapa duniani, je, si zaidi watu wabaya? Dhambi unazotenda, uovu unaotenda, uonezi unaonea mtu mwingine dhidi ya binadamu wa mtu mwingine, kama wenye haki wanatarajia Mungu wao, wanategemea Mungu wao anawalipaga hapa hapa duniani, je, si zaidi wewe ubaya na ukatili na uovu unaotenda dhidi ya wenye haki? Tazama mtu wa Mungu, upandacho ndicho utakachovuna. Upandacho ndicho utakachovuna. Haijalishi Mungu atachelewa kiasi gani. Upandacho ndicho utakachovuna. Ndio, inua kichwa, leta jeuri, weka kiburi, ona Mungu huyu alishazeeka. Mungu, endelea kuweka hicho kiburi, endelea kuweka hicho kiburi, endelea kuweka hicho kiburi, endelea kuweka hicho kiburi. Hata Nebukadneza mfalme wa Babeli alijiinua kwamba yeye ni Mungu, yeye ni Mungu, hakuna mtawala mwingine anayetawala dhidi yake. Kipande kikubwa cha wanadamu, kishapata cheo, kishapata kanafasi, ukishapata vipesa, ukishapata umaarufu, ukishapata nafasi fulani ya kuwa juu ya mtu mwingine, basi unaona ubinadamu na utu wa mtu mwingine si kitu. Mimi nataka nikwambie, jiinue unavyoweza. Wapo watu waliotangulia dhidi yako, wapo watu waliokuwa viburi dhidi yako, walijiinua dhidi ya Mungu, wakajiona wao ni Mungu katika dunia. Lakini wakati ulipofika, mambo yalibadilika, mambo yaligeuka. Ubaya unaotenda dhidi ya mwanadamu mwingine kwa sababu ya kujinufaisha, kwa kujineemesha, kwa njia ovu, kwa njia dhalimu, kuwafunga watu wa Mungu, kuwaonea watu wengine, kufanya wengine wanalia, wasiojiweza wanajuta, wanalia mpaka wanajuta kwa nini walizaliwa kwa ajili yako wewe mwanadamu. Nataka nikwambie, chini ya jua hapa, Biblia inasema Mungu atawalipa hapa hapa duniani. Ghadhabu ya Mungu hatusubiri mpaka twende mbinguni ukalipa jehanamu ya moto. Hapana, ni hapa hapa duniani. Hapa hapa duniani Mungu atakulipa ubaya unaotenda. Geuka na kuacha njia zako mbaya. Katika Ezekiel Biblia inasema mtu akighairi ubaya aliyokuwa anatenda na kugeuka na kutubu na kutenda mema, Mungu anasahau yale yote uliyokuwa umeyatenda. Lakini kubaki katika uovu na ubaya kwa kujiona wewe duniani hapa, wewe hii dunia ndo ya babako, ndo ya kwako, ndo ya wewe, wewe ndo topu manyota katika hii dunia. Biblia inasema kama wenye haki wanatenda maisha haki, wanaishi maisha haki, wakiamini kulipa na Mungu hapa duniani, je, si zaidi watendao mabaya dhidi ya watu wema? Si zaidi ya watendao mabaya? Kama Mungu atawalipa watu wema, je, wabaya wanaotenda ubaya dhidi ya watu wema, je, si zaidi? Geuka mtu wa Mungu, acha hiyo njia yako mbaya. Geuka mtu wa Mungu, geuka. Kuna maisha mengine zaidi ya hayo. Kuna maisha mengine zaidi ya hayo. Kumbuka wazazi wako, kumbuka kizazi chako, kumbuka watoto wako, kumbuka jamii unayoiacha duniani. Siku utakapoondoka, kumbuka, kumbuka kuna kizazi unakiacha, watoto wako unawaacha, mke wako unamwacha, mume wako unamwacha, ndugu zako unawaacha. Mungu atawalipa hapa hapa duniani. Asipokulipa wewe atalipa juu ya watoto wako. Asipowalipa watoto wako atalipa juu ya mke wako, atalipa juu ya ndugu zako. Yoyote yule ambaye maumivu yake yatafanya wakumbuke ubaya uliowahi kuwatenda juu ya maisha ya watu wengine. Mungu akusaidie kuelewa haya na kugeuka ukiwa bado haujaingia katika madhara ya ghadhabu ya Mungu. Ni kweli maneno yetu daima ni haya haya, na mmeinuka sana, mnaona Mungu wenu ameshawaacha muda mrefu. Mbona baba yenu amefungwa gerezani, Mungu amenyamaza kimya, hajafanya chochote? Ni kweli Mungu amewahi nyamaza zaidi ya watu wengi, maelfu ya maelfu ya watu amewahi nyamaza kana kwamba hayupo, lakini wakati ulipofika wa kulipa kisasi, Mungu alijilipizia kisasi sawasawa na ubaya waliotenda wabaya. Haijalishi tutakufa, haijalishi tutafungwa na sisi, haijalishi wengi mnafurahia sana na mtafurahi sana, mtaenjoy, lakini uwe unajua kama Mungu huwalipa wenye haki, huenda sisi sio wenye haki. Kama Mungu alipa wenye haki, basi jua, je, watu waovu Mungu atafanyaje wanaotenda ubaya dhidi ya watu wema? Neema ya Kristo iwe pamoja nao. Amen.